ATV, Amani TV DRC.
Sherehe ya leo ilikuwa ni ule umati wa watu ulikuja kutushindikiza kuona kuwa batémoins, mashahidi wa sisi kuwa wanamemba wa chama ya ANS. Walitujua tuko mchama fulani jana, lakini leo pia walibidi wakuye waangalie kwenye tulienda leo, na ndio maana walikuya. Tulikuya kwa ile banaita adhésion massive. Ni useme wa kila chama, kama mtu angekuja zaidi ya watu 20, 30, inaitwa adhésion massive. Ndio maana sisi tulikuja na wale wanamemba wenye waliona wanatusikiza wakie kuona jinsi tumetoka kambi hii tunahamia kambi hii. Ile ndio sababu ya hii activité ya asubuhi.
Na miaka iliyopita au mwaka uliopita ulijulikana kuwa mwanamemba wa chama cha UDPS kilichoko madarakani, na leo umehamia katika chama cha ANC, na tungetamani kujua ni kipi kabisa kimekuvutia kuingia katika chama hiki kipya cha Mheshimiwa Norbert Katintima hata kiacha chama kilicho madarakani.
Ndio. Jana kama vile unasema, mwaka jana tulikuwa chama fulani, chama tawala, ndio. Na pia ANS ya Mheshimiwa Norbert Katintima au Basengezi Katintima kilikuwa kimoja cha chama, moja ya chama za Union Sacrée, ile banaita Union Sacrée. Kikituvutia huko ni sababu tulikutana maobjectifs zetu tuko nazo socio-économique, ainsi de suite, zinapatana kabisa na ziko naenda sambamba na maobjectifs za chama ya ANS, surtout sur le plan projet social, projet de société. Kutana kabisa tuko sawa. Tuliona kama maobjectifs zetu zinaweza kukua hata kama tuko mwa hii chama kipale tulikuwa jana, na ndio katupelekea kwamba tukuje tuone kama maobjectifs zetu pamoja na objectifs zenye wako nazo, kama tutaweza kufikia maobjectifs zetu kuwa parce que iko kuna nafasi kwenye kunakutaga circuit iko fermé, lakini hatukutana kama maobjectifs zetu zitaendelea, zitasonga mbele, zitakuwa atteint sababu tumekuja na objectif, chama ambao objectifs zetu ziko sawasawa na zile objectifs za chama hiki.
Ndio, labda raia ya Uvira ilikuaccompagner mwaka ilipita kwa uchaguzi, na leo tuliona raia inaendelea kuaccompagner, labda wanaweza espérer nini kuingia mchama ya ANS?
Kenye bana espérer ni malezi kwanza, mu ANS tulee tena vizuri, na pili banangoja baone mpaka siku ile tutakuwa na responsabilité publique. Yenye banangoja baone kama tunaweza tukavicorriger. Hatuwezi vicorriger kama hatuyakuwa na responsabilité zozote zenye zinaitwa responsabilité publique. Tutakapofika quelque part ndipo tunaweza tukasema, alifanya hiki, alifanya hiki, alifanya hiki. Donc bana espérer kitu moya fulani, bana espérer mabadiliko, bana espérer maendeleo msisi. Na mdynamique tunasema sisi kwamba ni umoja, amani, kazi na maendeleo. Banangoja baone kazi msisi, banangoja baone maendeleo msisi. Mais tutaifanya kama tuko quelque part, tuko tunafanyia raia kazi. Ni hapo ndipo tunaweza batachoka wakati wote wanaona kama sasa Mheshimiwa Gadi Kapita hakufika kwenye alikuwa anatakiwa. Tant que abayatuona tuna exercer 1, 2, 3, abayatosheka. Ingawa bataendelea kutuappuyer mpaka pale tutafikia kwenye tutafikia.
Labda ujumbe unaweza ambia raia yote ya Uvira kwa
Ujumbe tungoje, ujumbe ni kwamba raia iendelee kutusoutenir tu, na si mimi tu, na wengine wote ambao wako na vision, wako na mavaleurs fulani zenye wanaona kwa valeur chrétienne, valeur morale, valeur intellectuelle, mavaleurs za changement mtu, waendelee kutusoutenir mpaka pale tutafikia zile mavaleurs zenye banangoja, ile résultat zenye banangoja kwetu.
ATV, Amani TV DRC.